Ziara ya kamati ya utekelezaji UVCCM wilaya Monduli imeendelea katika kata ya Mswakini chini ya mwenyekiti wa UVCCM wilaya Paniel Tutunyo. Aidha, katika ziara hiyo mwenyekiti Paniel Tutunyo ametembelea shule mpya ya sekondari Mswakini na kujionea maendeleo ya shule hiyo pamoja na kuchukua changamoto zinazoikabili shule hiyo ikiwemo ujenzi wa nyumba za walimu na maeneo ya mipaka ya shule na mabweni ya wanafunzi. Akizungumza na wananchi wa kata hiyo, mwenyekiti Paniel Tutunyo amewataka vijana na wananchi kwa ujumla kuchangamkia fursa mbalimbali ikiwemo kuunda vikundi kwa ajili ya mikopo 10% inayotarajiwa kuanza kutolewa mwezi Julai.
Kwamba ziara yetu inatembea kuona uhai wa jumuiya ama uhai wa Chama cha Mapinduzi. Na uhai wa Chama cha Mapinduzi inatokea ni pamoja na kuona wanachama wake wapo wanalipia ada za wanachama, lakini pia wanashiriki kwenye shughuli mbalimbali za Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio maana ya kutembea kujiridhisha na kuona uhai wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana. Lakini la pili, kuona utekelezaji wa ilani ya CCM. Serikali yetu ya Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa kwenye maeneo yetu. Sasa tunapotembea kwenye kata zetu, tunapita kuona ule utekelezaji unafanyikaje, mnapataje maendeleo. Tumesikia hapa mmejengewa shule mpya hapa ya sekondari ya milioni karibia 500 na pesa. Tumesikia hapa mmejengewa barabara hapa. Tumesikia pia hapa kwamba mnachimbiwa visima vya maji kule Naitolia, wanachimba visima vya maji. Lakini pia mwenyekiti wetu wa kijiji pale ameelezea vizuri maendeleo mnayopata kata hii kwenye kijiji hichi cha hapa tupo Mswakini Juu, Mswakini Juu. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunapita hapa kuona utekelezaji huo wa ilani ya CCM, lakini pia kuendelea kuwaomba wananchi wana Mswakini kuiunga mkono serikali ya CCM, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na njema wanazozifanya kwenye maeneo yetu. Lakini jambo lingine ndugu zangu, nimesikia hapa swala la mikopo. Kwenye hili kwanza tutoe pongezi kwa serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, sasa imeamua kurejesha ile mikopo ya 10%. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imerejesha ile mikopo baada ya kusimamisha kwa takriban kama mwaka mmoja hivi na kitu kama na nusu. Sasa ile mikopo itaanza kutolewa upya ifikapo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa hiyo mwezi wa 7 mwaka huu ile mikopo imerejeshwa na utaratibu umeshaelekezwa kwamba vikundi vinaundwa kwa mfumo ule ule wa uundaji wa vikundi. Kwa hiyo vijana watumie fursa ile kuunda vikundi kama walivyokuwa mnaunda hapo awali. Utaratibu ni ule ule. Imebadilika utaratibu kidogo tu kwamba kuna kamati sasa maalum zimeundwa. Kuna kamati zimeundwa kwa ajili ya kupitia ama kujiridhisha kwa vile vikundi. Kwa hiyo ile kamati kwa kila kata itakuwa na kamati yake, itapitia vile vikundi kujiridhisha kwamba ni vikundi halali vya eneo husika na ni vijana ama wamama ama vijana ama watu wenye mahitaji maalum wa eneo husika. Wakishajiridhisha basi watapitisha taarifa zao ama watapeleka kwenye hiyo taarifa itapelekwa kwenye ODC, ODC itapitia na watatoa muhtasari wao ya kudhibitisha, na baada ya hapo yule afisa maendeleo ya jamii wa kata atapitisha kwenye mfumo na baadaye itaenda huko wilayani kwa ajili ya taratibu zingine. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule, vikundi viendelee kuundwa na muendelee kusimamia uundaji wa vikundi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tungependa kuona vijana wanaendelea kuunda vikundi, waendelea kutengeneza vikundi, na huu ni wito wetu wa kila mahali tunapopita kuwaomba vijana, wakina mama na watu wenye mahitaji maalum waunde vikundi kwa ajili ya kuomba kupatiwa mikopo. Na serikali yetu haina hiana kwenye kuwapatia mikopo hiyo kwa sababu ipo kwa mujibu wa sheria na wanapaswa kupewa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia wito wetu wa pili kwenye hilo ni kuwaomba wale ambao walichukua mikopo sasa waweze kurejesha. Wapo watu ambao wamechukua mikopo hiyo, imechukua muda mrefu, hawataki kurejesha. Sasa mnavyopewa halafu hamrejeshi, maana yake mnaipa ugumu serikali kwenye kutoa ile mikopo. Kwa hiyo unavyochukua ukumbuke pia kurejesha ili aidha upate tena ama apate na mwingine. Mwezi wa 6 Serikali za vijiji na vitongoji vitavunjwa kwa maana ya kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunawaomba ndugu vijana mlioko hapa mpate kuhamasika, mpate kufahamu hayo, lakini pia mpate kushiriki uchaguzi huo kikamilifu. Aidha, kama unajiona unatosha kwenye nafasi yoyote ile, ukiwa unajiona unatosha kwa mwenyekiti wa kitongoji, kachukue fomu ukagombee. Ukiona unatosha kwa mwenyekiti wa kijiji, kachukue fomu ukagombee. Ukiona unatosha kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya kijiji, ukachukue fomu ugombee. Nafasi yoyote ile ambayo unajihisi unaweza kugombea, niwahamasishe ndugu zangu vijana na wananchi wengine wote. Lakini jambo lingine ndugu zangu, kama mnavyofahamu, nimesikia hapa kwamba kwenye risala hii imeeleza baadhi ya changamoto, na mimi namshukuru sana mwenyekiti wa kijiji yule pale hasa kwa kugusia swala hili la kiwanja. Ilikuwa ni wito wetu wa kawaida kabisa kwamba ni kuwaomba serikali ya vijiji ama serikali ya kata kutenga maeneo kwa ajili ya vijana. Huu ni wito ambao ulitolewa na mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Kassim Majaliwa alitoa wito huo kwamba ni sasa kuwataka aidha watendaji kata ama viongozi wa kata kutenga maeneo kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo niwahamasishe pia wana Mswakini mtenge maeneo kwa ajili ya vijana.
Katika hatua nyingine, katibu wa UVCCM wilaya Monduli Nurudini Makamba amewataka vijana kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika kipindi ambacho uchaguzi wa serikali za mitaa unakaribia kufanyika.
Sasa hivi manyangulo wamekuwa wengi na wamefikisha umri wa kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tunaomba makatibu wa matawi wa chama wawaandike majina, kwa sababu namna tunapoenda sasa hivi kupokea wanachama kunafungwa. Kwa hiyo kama kuna kupiga kura kwenye chama, tutawanyima haki hawa manyangulo. Chama kingine kikija kikiwashika manyangulo, chama kile kitafanyaje? Kitashinda. Kwa hiyo tunachowaomba makatibu wa matawi, muandike wale manyangulo majina yao ili myalete kwa katibu kata, katibu kata ayalete kwenye chama kwa ajili ya wale manyangulo kupata nini? Kadi za vijana. Lakini lingine nimelisikiliza hapa, tuelewe Chama cha Mapinduzi ndiyo mlezi wa jumuiya. Chama cha Mapinduzi kwenye taifa, kwenye mkoa, kwenye wilaya na hadi inashuka kwenye nini? Kwenye kata mpaka kwenye tawi. Kama kuna shida yoyote mnaona kwenye jumuiya, katibu wa chama, ni jukumu lako kuwaita viongozi wa jumuiya na kuwaelekeza, kwa sababu kwenye jumuiya huku watu wanajifunza uongozi. Jumuiya ndio inayopika viongozi. Jumuiya yoyote, iwe UWT, iwe vijana, iwe chama, inapika, ni tanuri la kuoka viongozi. Kwa hiyo kama kuna jumuiya mnaona haziendi sawa, zisaidieni.
Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wamewasilisha changamoto zao ambazo wameomba zitatuliwe au kufikishwa mahali husika, ambapo wamesema.
Nachokuomba, nenda katusemee tuweze kupata mikopo, vijana tunyanyuke. Kwa sababu nikiisemea CCM huko kwenye matawi yangu, hata nikitaka kuwapa vijana kadi za CCM huwa wananyong'onyea sana. Naomba nikupe mfano mmoja. Mtoto mdogo anaenda kwa mama anayempenda kwa sababu anajua yule mama anampa chakula. Lakini mama ambaye hampi chakula mtoto haendi kwake. Sasa hiyo mfano nimekupa. Hebu tupiganie tuweze kupata mikopo na si vijana tunyanyuke.
Ombi la kwanza, makatibu wanakosa nafasi na usafiri wa kuzifika sehemu zote ambapo vijana wanapatikana. Hivyo basi, katika ile asilimia yetu 10 ya vijana, tunaomba ukatusemee hili, tupate angalau hata usafiri katika kata mbili, labda makatibu wa kata zote wapate usafiri ili waweze kuwafikia vijana kwa urahisi.
Ndugu mwenyekiti, nishukuru kwa sababu ya hayo. Changamoto iliyopo humu kijijini ni changamoto tu hii ya mwingiliano wa wanyama kwa wananchi. Ni kweli kwamba hiyo changamoto ni kubwa, lakini basi kwa sababu Tuko jirani sana na wanyama, tunaendelea kukabiliana nao hivyo hivyo, tukiendelea kupata msaada wa vifaa kutoka WMA tusaidia kwa ajili ya ulinzi, kujikinga na wanyama kwa ajili ya mazao yetu.
Ridhiwani Kombo, Monduli Online TV.